Mabinti zenu nao watatabiri, watoto wenu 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 mabinti zenu nao watatabiri.
Mitume walikuwa ushirika. Ewe mitume walikuwa ushirika. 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 Mitume walikuwa jaza wana Ewe roho jaza wana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sifa kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nawaza tumekwisha kuhubiriwa kwa nyimbo. Kama tumesikia, tumekwisha kusikia. Twende kwa ufunguzi wa neno la Mungu na baadaye tunamsikia mhubiri wetu wa leo jioni. Aliye na kitabu cha Kifuliru na mwingine aliye na kitabu cha Kiswahili. Mmoja atasoma Mkifuliru anawaeleza Bafuliru na mwingine anasema Mkiswahili ili Waswahili nao wasikie. Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, hapo ndipo tutafungua neno. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13, sura yake ya 12 na mstari wake wa 13. Aliye tayari, nimesema tutasoma kwa Mfuliru na baadaye kwa Kiswahili. Aliye na Mfuliru naye Mfuliru anasema
Kitabu kya Bakorindo ba mbere 12,
bunini bwa 13.
Bunini 13.
Aha.
Mukuba tweshi tukagirwa amagala maguma mukubatizibwa kugwogulya mutima mweru muguma. Tuba Yahudi kandi iri bandu begindi milala, tubaja kandi iri tutalibaja. Tweshi tukayonerwa kogwogwo mutima muguma gwana hano. Amen.
Amen. Haleluya. Subira kandi
Mukuba tweshi tukagirwa magala maguma,
magala maguma,
mukubatizibwa kugulya mutima muguma, tuba Bayahudi
mutima muguma, bagaga Muyahudi
kandi iri bandu begindi milala,
kandi lituwetwe tutalimenyibwi kandi limuja
tuba abaja kandi iri tutalibaja.
kandi litutanga babaja. Ekuokuo tu.
Tweshi tukayonerwa kogwogwo mutima mweru muguma.
Haleluya.
Amen.
Twesi tukayonerwa
Kogwogwo mutima mweru muguma.
kamuluka lakini ogumwage bali kama yumboko bade takwali kalombo gumwage abagaga Musa gogo, abagaga Muyahudi gogo, abagaga tuwe milala gogo.
Nanga muguma muguma.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umswahili naye asomaje?
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 Na mstari wake wa 13 neno linasema hivi: kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
Katika roho moja tulibatizwa kuwa nini?
Mwili mmoja.
Mwili mu. Haleluya.
Amen.
Aha.
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani,
Kwamba tu Wayahudi au tuko watu ya milala
ikiwa tu watumwa
hadi ketwangi batuli basha
au ikiwa tu huru,
au tuko huru.
nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Amen.
Haleluya.
Amen. Malize mwendo.
Malize mwendo salama, Bwana niongoze, malize mwendo salama, Bwana niongoze, malize mwendo salama, Bwana niongoze, malize mwendo salama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji anasemaka mambo mengi, na katika hayo mambo kila mmoja anaokota lile ambalo linaweza kumsaidia. Katika kuimba tusiwe tunafanya kelele, tuwe tunafuata utaratibu katika hili neno ambalo tayari tunataka kulisikiliza. Acha kufanya kelele, usije ukaondoka bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama watu wanafanya kelele, mchungaji alozi zake tukiziimba. Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari tumekwisha kuburudishwa nyimbo nyingi, na katika hizo nyimbo nazo zimekuwa nyingi. Sasa inakuwa saa 11 inakosa dakika 5. Sijui ni hubiri minite ngapi, sijui. Sababu gani tujazwe? Sababu gani mimi nijazwe? Tumekuja kufanya kambi ili kila mmoja aondoke hapa amekwisha kujazwa. Kujazwa kwanza ni nini? Kujazwa ni kujalisa. Kujalisha. Kitu ambacho hakikuwa hakijai unakijalisha. Sitakuwa mrefu sababu mumeninyima muda. Lemera kuko jamaa moja, mama representante wajua, wanaitwa Bakayijwiri. Ngalonga sema mena. Wanaitwa Bakayijwiri. Kila mara tulikuwa tunawaita mwe Bakatimbinyi, wanasema hapana, sisi tuna ja kwa Kifuliru twe hetu yi jwiri. Amina.
Amen.
Kama mtu anajazwa ni kusema kwamba kunaonekana upungufu, kunaonekana kitu ambacho kimepunguka. Na wakati kitu kimepunguka, sherti kiongezwe, sherti kijalishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eske haya maji yanajaa? La. Bali si haya maji yanajaa. Ni sherti chombo hiki kijalishwe, kiishule. Amina.
Amen.
Waaskari wao wanajua tena wanaelewa sana. Wakati wataingia vitani, ni sherti chombo aonekane kwamba ile chombo Inajaa. Na kama chombo chake kinajaa, hataogopa kitu. Atasema hivi, koya eya. Ibika yisha bi yishe. Sababu gani? Anakuwa na vyombo vyake ambavyo vinajaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliposoma neno nzuri la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuumba mtu. Na wakati anamuumba mtu, mtu wa kwanza ni Adam. Huyu Adamu akakuwa mtu tu, lakini hakukuwa na jaa. Kukaonekana kumekuwa na upungufu, kukaonekana kuna kitu ambacho kimesalia ama kimebakia. Mungu akasema, huyu mtu ni sharti nimuongezee ajae, na wakati ataonekana amejaa, itakuwa nafsi iliyo hai.
Hai.
Amina.
Amen.
Itakuwa nafsi iliyo hai.
Hai.
Ni kusema ndani ya Adam alikuwa kishuka, atalikayishwiri. Amina.
Amen.
Ali mtimbana kyali kishuka mutulilukisha ikyo wali mtimbana kabla mwini kwa mtimbana kuno kati yishwiri kino. Mungu akasema, akampulizia puani pumzi ya uhai, na pale pale Adamu akawa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akakuwa kiumbe kipya. Adamu akasema kama vile Mungu. Adamu akaishi katika utakatifu, sababu alikuwa tayari amekwisha kujaa. Ndio maana kila mmoja wetu mwana wa EPLC, kama tumekuja kukampe hapa, kama vile waimbaji wanaimba, tuko hapa Yerusalemu, tunangoja nini? Tunangoja Roho wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Amen. Amen.
Niliposoma katika Biblia yangu neno zuri la Mungu, Nabii Danieli, jana tumefunzwa kwamba Roho naye anaumba. Pamoja ilikuwa kama vile neno jipya kwa kweli. Akabebwa, akachukuliwa, wakamubeba katika bonde, na katika hilo bonde ni mifupa tu ambayo imekuwa. Kwa macho aliona ni mifupa tu, na hiyo mifupa haikukuwa hai. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, kama vile muumbaji, zilikuwa zikaanza kukokota mfupa mmoja mmoja, mifupa ya miguu ikaanza kusogeleana. Sema amena.
Amen.
Amen.
Mifupa ya mikono nayo ikaanza kusogeleana. Kila mfupa na kila mshipa, vyote vimenyunyizwa, vyote vimejalishwa. Na wakati huo watu walikuwa watu ambao wanakuwa hai. Ndiyo kujazwa kweli, kanisa linaweza kuwa limejaa, hilo hatulikatai. Ni sharti kanisa lionekane linajaa, linajazwa. Sasa lijazwe nini? Haiko kusema lijae watu tu bila roho, sababu Biblia yangu inaniambia asiyekuwa na roho
Siwa.
asiyekuwa na roho si mwana wa Mungu. Hata mungekuwa maelfu na maelfu, kama hamujakuwa na huyu Roho Mtakatifu, point d'interrogation. Yajua nani? Yajua Mungu mwenyewe. Lakini kupitia hili neno nzuri la Mungu ninasema asiyekuwa na roho wa Mungu huyo si wake. Sasa la Biblia. Ndugu, ujazwe roho, uwe kayijui kila siku. Sababu gani? Tuko msafari, tuko tunaenda. Kama haujai. Katika nyimbo za wokovu 35 inasema pepo, pepo.
Pepo za neema zinavuma ndani yangu. Kama hizo pepo za neema kama hazivumi ndani yako, sijui utakuwa mgeni wa nani na utaenda wapi na safari yako itafikia wapi. Wandugu katika Kristo, kila mmoja asikie kujazwa, kila mmoja asikie kwamba na mimi nina jaa, na hapo takuwa nafsi iliyo hai. Uhai wa kanisa ni nini? Uhai wa kanisa ni kuwa na Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Haiko kusema uhai wa kanisa wawe na vyombo kama hivi. Haiko kusema uhai wa kanisa wawe sijui na magari, pesa nyingi. Lakini uhai wa kanisa, Roho Mtakatifu aonekane na kuwa ndani, aonekane na ongoza, aonekane na bariki, kwa sababu wale wanaojaa bali mudetera kukuma. Waimbaji mmekwisha kuimba ngo wakati walipokutanana na Paulo, naye ameliandika katika kitabu cha Wakorinto, anasema wakati watu wanakutanana, mmoja na nini? Mmoja na lugha, mwingine na nini? Ana wimbo, na wengine anakuwa na nini? Ana tafsiri, kusudi kanisa lionekane linakuwa hai. Amena.
Amen.
Hapo kanisa linakuwa hai, lakini kama hizo karama haziko ndani ya kanisa, Moshe, hata kama mngekuwa maelfu na maelfu, mtaitwa kanisa mfu, mtaitwa kanisa mfu. Na wengine wako wanahesabu miaka, wanasema sisi tuko kubalumeshi, kumbe oyo bitalo naye alimude tunengo twingi twingi ngamkengeza tu alimudete. Sinaona huu mwili ninao una matundu mengi, huu mwili ninao una matundu mengi. Aliyewa ngalitako kuno mkahano hali butule buliho ibikakwereka ko buliho he dudu bisu no musosi akahwa mugabona ko amaji akola muluka hano malanga ibenge biki hali amatule sema amena.
Amen.
Nagano matule haya matundu tunayo kwa wote katupunguliza ikipawa cha Roho Mtakatifu ndani yetu. Unarura miaka, unarura miaka, miaka itaka kuisema Mungu. Miaka yaweza kukufikisha mbingu kama una nini? Una Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu
Ndio maana kama vile tumeambiwa kwa mfunga mafundisho ya jana jioni, niye ndakasoma mingi abakasomereza bakagaisa mu bibungu baliho, na hapo ndipo wanasema shule. Ewa, niko na degree, mimi niko na doktora. Doktora bila Roho Mtakatifu ni bure.
ni bure.
Lisansi bila Roho wa Mungu ni bure.
Bure.
Sababu ile wakati tu unakufa. Nabiga bikara sasa ngamu ngaloza. Uwe yuvirwa kwa muhara na gendi tawazamu. Sababu kitikiti.
Akaste.
Lakini kama alikuwa na roho, na hapo hapo labda wangali kwenye mazishi, utasikia Roho wa Bwana anaanza kusema, mubaleke baigendele. Igulu lili ya banani?
Lili lyabo.
Igulu ya banani ba mama? Kwa sababu wanakuwa na roho.
Ndio.
Haliko ndetu sindimba mtu mleke baigendele baichama diploma. Bakasoma bakasomereza. Ngaho. Lakini kama alikuwa na roho, ikiwa amejazwa, ohana waimbaji wa muimba, mbaleke baigendere igulu lilili lyao.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wa EPLC. Neno la mwisho sitakuchosha, niko ninataka kukuambia, wakati utaondoka hapa, uondoke ukiwa
Jazo.
Jazo Roho.
umejazwa.
Ndio.
Kama huna roho wewe hauko mwana wa Mungu. Biblia takatifu ndiyo inasema hivi. Wamama, Zenu wasiwadanganye, mjazwe Roho na msimuzunishe huyu Roho. Wa baba wake zenu wasiwadanganye, hata kipawa cha Roho Mtakatifu kipunguke. Hapana, mjikaze, msikie kila siku mnajazwa Roho wa Mungu, na ndipo pale mtaitwa bakaijwili. Amena.
Amen.
Amen. Bakaijwili. Hapana, hapana kishuka nani? Bakaijwili. Penge bajwili nani? Bajwili Roho wa Mungu. Basi wayuvwa ngakuyinginga. Wakati utakapotoka hapo, hata njiani, mhubiri wa asubuhi amesema ngo hata kama unakuwa shambani, ngo wakati utakuwa unaimba kale kawimbo ka 200 sijui na 24, mnaona pendo kubwa linatoka kwa nani? Linatoka kwa Mungu. Nguko na unalima na uko naimba, ngo watakuja kukutana pahali ungelima kipimo moja, umelima vipimo tano. Boya bataijagi ile mwaro wanatangira ye mwinaitamba mkituamba hautakuwa kwa bakozi ye kituamba aibagira ko tuna roho, tuna nguvu kuliko kurudi nyuma. Umekaza sababu gani? Unajaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, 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 amen.
Wakati tulikuwa tunabeba kahawa Burundi, nina shemegi yangu mmoja hivi anakuwa Luvungi. Wakati tulikuwa tunatoka karibu tumekwisha kuvuka huu mtoni wa Ruzizi, alikuwa anatembea sana. Wakati tu alisha weka pesa zake mfukoni, akishikua hata jua mnafika kunyumba miye bwana ni hino lya kulikaga kweli. Sababu gani? Amba kulijwili, amba kulijwili furaha lekana bageni bagata mwana kukiri mgeni hawajui, kwa sababu walio na roho hawatambulishi, hawezi kumtambua, wanatambulika na wengine, sababu watasema bana mumuleke, mumuleke, mumuleke mashi, mumuleke. Sababu gani? Utanga mumenye mwebyagakola mugajeta kweli yuko na roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Usikie unajazwa, utabe kishuka, uonekane unajaa. Hata nyumbani kwenu waone ya kwamba unajaa. Watoto zenu shuleni waone ya kwamba unajaa. Wamama nyumbani waone unajaa. Na wakati unajaa walugama na mumdetera kuguma. Baba Lemi kutajiwabona nanga humuliza tune Mungu umushego gwakaya muna Mungu na utagamenye mundu mushego gwasha utagamenye mundu gwasha so Mungu agayamiya mikiringo mundu ugashagira hayi imwa anaisha kuletera lusha nambura galaga twalya ku Mungu witu sababu na pale pale sababu muna furaha, sababu walio katika umoja kama vile waimbaji wamekwisha kuimba, wanasema hata na kwa lugha, sababu wako katika umoja. Lakini kama hamjai Mungu malimudetera kamanyola uhundi amudetera hayi ikalemi kamugakuta kamugahumana na mutagahumana. Lakini walio pamoja na wanajaa amkubwire ebwane yabira Bibilia abali mu buguma yabo yabira Bibilia soma ingambo leta kwoko leta kwoko leta kwoko, na lile neno tayari linakukumbusha hii kweli wewe nimekwisha kukosea. Mnisaidie niseme hili neno sababu nalo limekuja. Mchungaji anatuambiaga wakati ile alikuwa Malawi, Mnajua katika safari mnakuwa majaribu mengi. Asiyekuwa na roho hawezi kushinda. Alituambiaga siku moja matatizo ni mengi, na alikumbuka ya kwamba lolote nitakalolifanya Kiliba nango na watajua, Sowari watajua, Galilaya watajua, Neema watajua, hata kwa Swima watajua, sababu roho wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na hasinzii. Ndio maana ndugu yangu, lolote unalolifanya tunalijua, tunalijua kweli kweli. Huyu kijana wetu tulikutana na inspection Uvira na Ndola, alinambia mchungaji, wakati tuliposikia mlezi anagonjwa tulilia, tukaomba, tukauliza Mungu, habari gani za mzee? Habari gani? Tuambie ni nini? Mbona tungali mungakilenge mama daga ndio bitumini na ya ibenge biki umuka gwa wapunguka.
Niko na mchungaji yeye yeye ndundukuka.
Ndio maana wana wa EPLC kila siku, kila siku, usiseme jana tu, na leo na kesho na kesho kutwa, hivi tungali katika huu mwili, sharti tusikie kwamba kila wakati tusikie tunajaa, na kitu ambacho kinajaa kinakuwa hai. Kitu kikiwa kimejaa kinakuwa hai. Ndio kusudi letu la kuwepo hapa, ndilo kusudi letu la mkutano huu, kwamba kila siku tusikie tunajaa, hapana kupunguka, hapana, hapana kupunguka. Kila siku ukiziupa kwa Baba, mimi mwenye dhambi nisamehe, nihurumie Baba. Na wakati unaposema pale pale, hautajua machozi yametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi umesikia, uwe hai. Na wakati unakuwa hai ni kutaka kusema uwe na Roho wa Mungu, usikie Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwako, ili tuitwe wana wa Mungu. Na siku moja na sisi tukairinzi ile nchi ya watakatifu pamoja na wengine. Na Bwana tubariki. Amen.
Amen. Kulihubiri ni tamu, kulitoa ni tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Tamu, kulisoma ni tamu, tamu sana. Neno la Mungu tamu. Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkutano wetu, mkutano wa mavuno, ulikutana na mkutano wa Pentekoste, mkutano wa kugeuka, kumgeukia Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Tumekwisha kusikia neno la Mungu ya kwamba tujae Roho Mtakatifu. Tusipojaa Roho Mtakatifu hatuendi mbali. Tusipojaa Roho Mtakatifu hatutakuwa hai. Tutakuwa tuna jina la kuwa hai lakini tunakufa. Mtu asipokuwa na Roho Mtakatifu, hata ungetembea kwa maambio makumi, sababu kesho utakufa tu na utaviacha. Kwa hiyo ni lazima kila Mkristo ajue ya kwamba umeitwa na Mungu ili upate kujaa neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye umetoka Kamanyola, wewe umetoka Katembo, umetoka Uvira, umetoka wapi? Ulikuja kujaa. Ulikuja uje ujazwe Roho Mtakatifu ili upate kuwa Mwikaga ibuvira iye nawe twahinduke nda tutaji Kiswahili. Unaenda wapi? Tuwe ne muda kuti kutaka Kiswahili, tutaji Kiswahili. Unaenda wapi? Unaenda. Aliko bwana Kiswahili. Unaenda wapi? Unaenda wapi jamani? Sisi hapa hatujui Kiswahili. Unaenda wapi? Ya. Hatujai Kiswahili. Tutaji Kiswahili. Tulikichuka kwa Kiswahili. Wakola tumwana kada kumpunga hada kumule. Hehe, tuwete Kiswahili halisi. Hii mpunga yangu iko mweru pe. Yesu ale tuwete hadi. Tuweni hindulo kwa Kiswahili iko mweru pe. Iko mweru pe. Lazima tujae Roho Mtakatifu. Tujae Roho wa kweli, tujaze Roho wa kweli. Kuna maroho mingi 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 mingi, kuna roho nyingi nyingi. Mtu ambaye anakuwa na roho wa dunia hawezi kujua mambo ya Mungu. Nimesoma Biblia, Biblia ana maneno huyu. Ayubu alisema hivi, aseme kuna watu wanajaa maneno. Ayubu 32:18. Kia some tu yupo tumada na haona ni. Wanga boijwira magambo mabaya. Labda unajaa maneno mabaya mabaya. Na kwa hiyo neno la Mungu halitapata nafasi katika maisha yako. Lazima tujae Roho wa Mungu. Lazima tujae neno la Mungu. Lazima tujae upendo wa Mungu. Lazima tuonekane ya kwamba tu wana wa Mungu. Nani anasoma pale? Ayubu 32 mstari wa 18. 32:18. Ayubu
Ayubu 31
32.
32 muzizi gwage gw'18.
Ayo.
Si umutima gwanigo kulijwirimo amagambo mingi. Kwokwo ngola mushumashumwa kwondete. Amen.
Kiswahili.
Nasema hivi, kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza.
Mejaa maneno.
Amina.
Amen.
Uijue magambo unajaa maneno gani ndani ya moyo wako? Maneno gani unajaa? Kama maneno ya Mungu ndiyo inajaa ndani ya moyo wako au maneno ya shetani ndio inajaa moyo wako? Lakini huyu mwandishi anatuambia kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu inanihimiza niyafanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima sisi wa Kristo, kanisa asili ya Ukristo wa kwenda mbinguni, Mkristo anapaswa kujaa roho wa kweli, Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake. Huyo ndiye mwana wa Mungu mwenye kujaa roho wa kweli. Usemi wake, hali yake yote inatambulikana kwamba huyu ni mwana wa Mungu kweli kweli.
Kweli kweli.
Haleluya!
Amen.
Na Yesu anasema katukatu, mtu yoyote asipojazwa Roho Mtakatifu, asipozaliwa mara ya pili, hatauona ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya!
Amen.
Basi muda wetu umeyoyoma, basi tunakwenda kumalizia kukuuliza, ndani ya moyo wako unajaza nini? Ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako, ndani ya sake yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako unajaza nini? Ndani ya moyo wako unajaza nini? Unajaza maneno ya Mungu au unajaza maneno ya polepole? Unajaza maneno ya fitina, unajaza maneno mabaya mabaya. Jicho lako haliangalie mwingine mpaka jirani yako, na kusema na kusema. Ndipo mwandishi anatuambia, kwa kuwa nimejaa maneno, kwa kuwa nimejaa maneno. Tunakuuliza, njoo kwa Yesu. Yesu anajua maneno yenye unajaza moyo wako. Mungu anajua yenye unajaza katika moyo wako. Na leo uje Jioni ya leo Pentecost, Roho Mtakatifu ndiye atatubeba mbinguni. Tunaposoma katika Matendo ya Mitume 8:39 anasema Filipo kisha kubatiza yule towashi, Roho Mtakatifu akamuinua Filipo akamubeba nafasi zingine, kwa sababu alikuwa amejaa Roho wa Mungu, alikuwa na haki ndani ya moyo wake. Ndio maana Mungu alimtendea hayo. Na huu mkutano wa Pentecost lazima ujiulize, unajaa nini ndani ya moyo wako? Ndani ya moyo wako unaweka nini? Daudi naye jibu anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutende dhambi. Amen.
Amen.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu leo.
Upate amani, upate ni wakati wako. Au
Mungu Baba yetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, watakatifu wanakuwa mbele yako. Baba, hakuna aliye kama wewe. Wana wako wanapungukiwa, wanahitaji kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama vile neno lako lasema ya kwamba tusijazwe mvinyo bali tujazwe kwa Roho. Acha wana wako wajazwe kwa Roho Mtakatifu. Wamama wanakuwa hapa, wababa wanakuwa hapa, watoto wetu vijana, wavulana, wasichana ni mbele yako. Baba, uwajaze Roho Mtakatifu, uwajaze nguvu, nguvu ambazo zitawasaidia kupigana vita vya shetani. Safari tuliyo nayo ni ndefu, tunahitaji tujaze nguvu. Roho Mtakatifu atutawale, Roho Mtakatifu ashuke katikati yao. Baba, uwasaidie. Asante sababu uko mwema kwetu. Kanisa lote tunaliombea, kanisa letu la EPLC, utujaze Roho Mtakatifu. Walio mbali na walio karibu watujue, maana Roho wako anatutawala. Asante Mungu sababu wewe utakuwa katikati yao. Tunawaombea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu atutiaye uzima siku zote. Amen.
Aitwaye mwalimu hata iko mzee lakini akiwa ni mwalimu.
Kuna tangazo. Baba, tunainua mikono yetu juu ya Biblia hizi ambazo ni neno nzuri la Mungu. Bariki wote wenye hizi Biblia, wapatie uvuvio wa Roho Mtakatifu, ili wazisomapo maneno yatakayotoka ndani yaamshe mioyo ambayo njiani kuzimika. Wape nguvu, wape puissance spirituelle. Asante Bwana, uwabariki na sadaka hii uibariki pitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.